Karibu tena katika channel hii popote ulipo, ni wakati mwingine mzuri ambao ninakuja mbele yako. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa nafasi hii ya kuweza kukutana na wewe kwa wakati huu mwingine. Tena nikutakia wakati mwema popote ulipo unaponisikiliza. Karibu kwenye channel hii. Leo nimekuja mbele yako kwa ajili ya fundisho, na fundisho lenyewe litakuwa ni fupi tu. Na fundisho lenyewe linaongea kuhusu habari ya haki za wana wa Mungu. Haki za wana wa Mungu ni zipi? Ama haki ni nini? Sasa tunaposema haki za wana wa Mungu, kwanza mpaka tujue haki ni nini. Haki ni jambo lolote lisilomdhuru mwingine. Haki ni jambo lolote ambalo ni halali yako kulipata. Sasa ninaposema haki za wana wa Mungu, hizo ni ahadi zile ambazo Mungu alizitoa kwa ajili ya watu wake ili kuzipokea. Sasa unaposikia haki za wana wa Mungu, maana yake ni halali yetu kumiliki, ni halali yetu kurithi, ni halali yetu kupokea hicho ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Hizo ndio kitu ambacho kinaitwa haki. Sasa leo nimekuja mbele yako na hili fundisho la haki. Sasa swali linakuja, haki ni nini? Haki ni ahadi ambazo Mungu aliwaahidi wanadamu, ama ni ahadi za Mungu kwa wanadamu. Hizo ndizo zinazoitwa haki. Hebu tuone hizi haki ambazo ni ahadi za Mungu kwa wanadamu ni zipi ambazo Mungu alisema tutazimiliki, tutazirithi, zitakuwa zetu, utakuwa ni mgao wetu katika ulimwengu huu tunaoishi. Wakorintho wa pili 1 kubwa ndogo mstari wa 20 inasema hivi. Wakorintho wa pili 1 kubwa mstari mdogo wa 20 inasema hivi. Inasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kitabu kinasema maana ahadi zote zilizoko kwa Mungu ni ndio, tena ahadi zote zilizoko kwa Mungu ni amina. Na ikasema Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Yes, Mungu ana ahadi nyingi ambazo amewaahidi wanadamu. Na anasema ahadi zake zote ni ndio, tena ahadi zake zote ni amina. Maana yake akisema kuwa zitatimia, zitatimia. Hakuna chochote kinachoweza kufanya hizi ahadi za Mungu zisitimie. Na sasa mbona Mungu tangu alipoanza kusema ya kuwa zitatimia hazitimii? Hilo ndio swali ambalo tunafaa tujiulize. Lakini uhakika wa kwamba haki za wana wa Mungu ni ahadi ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili ya watu wake. Ahadi hizi ndizo ninazotaka kuteremka nazo moja kwa moja. Kila nitakapokuwa nikipata wakati, nitakuwa nikileta ahadi moja, kwa sababu ahadi zenyewe ni nyingi na siwezi kuzizungumzia zote kwa wakati moja nikazimaliza. Sasa popote ulipo, kila utakaponifuatilia, nitakuwa ninaleta hili somo kila wakati. Kila nikipata wakati, nitakuwa naleta hili somo. Na uwe tayari popote ulipo, kila unapotembelea channel hii, utakuta nimeweka somo hili, nimeweka lingine, nimeweka lingine. Na kwa sasa niko nashughulika na hizi ahadi za Mungu. Kwanza ninataka nishughulike na hizi ahadi za Mungu mpaka niwe na mahali ambapo nitakuwa nimezifikisha. Sasa nitakapo nimezifikisha mahala fulani, hata we mwenyewe pia utakuja kutambua ya kuwa haki yako ni ipi, na kile unafaa kumiliki ni kipi, na kile hufai kumiliki ni kipi. Na hapo ndipo utakapojua ya kwamba ahadi za Mungu ni hakika kwa maisha ya wanadamu. Popote ulipo, kila uliponisikiliza, karibu tena kwenye channel hii. Nitakuja na mafundisho mengi kuhusu habari ya haki za wana wa Mungu, ambazo ndizo ahadi ambazo Mungu ameziandaa ama ameziweka kwa ajili ya watu wake. Popote ulipo, uliponisikiliza, Mungu akubariki, uwe na siku njema, uwe na wakati mwema. Tukutane tena wakati mwingine, Mungu akipenda. Amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Amina.